Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni katika uwanja wa ndege wa jijini Mwanza. Kama unavyoona unazidi kupanuliwa na unatakiwa uwe na hadhi ya kimataifa, na sasa hivi upanuzi unaendelea. Hili ni jengo la abiria ambalo limejengwa na mkandarasi mzawa kutoka kampuni ya GML Company Ltd iliyopo jijini Dar es Salaam chini ya mhandisi Julius Lubuga. Ndiyo kampuni ambayo imetumika kutandaza vyuma hivi kama unavyoviona, lakini pia kuweka paa katika jengo hili lenye wadhifa mkubwa katika uwanja huu wa ndege jijini Mwanza. Ujenzi wa jengo hili umekamilika kwa zaidi ya 90% na kazi ambazo zimebaki kwa sasa ni zile za finishing kama anavyoelezea mhandisi wa jiji la Mwanza, Engineer Tunaye Mahenge.
Mradi huu tumekadiria utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 15.6. Hiyo ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT. Lakini ukitoa kodi hapo ni kama bilioni 12 na point 13.2, sorry. Na fedha hiyo inachangiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza ambao wanachangia bilioni 2.2, lakini kuna halmashauri ya manispaa Ilemela wao wanachangia bilioni 1.8, ukijumlisha hapo itakuwa jumla bilioni 4. Fedha inayosalia inachangiwa na serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha ambao ukiangalia ni takriban kama bilioni 11.6 ambayo itakamilisha ujenzi huo. Kwa sasa zile kazi kubwa zote tumemaliza, za msingi zimekamilika. Kazi kubwa iliyobaki sasa hivi mbele yetu ni kazi tunaita za finishing, za kumalizia jengo, ambapo kuna hawa watu wa aluminium wameshaanza, walikuwa wanachukua vipimo, sasa hivi muda wote hapo wataanza kuzifunga. Kuna watu wa partition za ndani hizo za choo na wenyewe wako mwisho mwisho, lakini kuna watu wa services mbalimbali, huduma mbalimbali za kwenye jengo kama vile mifumo ya hewa, umeme, maji, mawasiliano, usalama, wote tulikuwa nao hapa wanaangalia, wameshaanza kazi na taratibu za manunuzi zimeshafanyika.
BMTV Tanzania pia tumezungumza na mhandisi Julius Lubuga kwa lengo la kutaka kujua tu uzoefu wake wa kazi, lakini pia muda aliotumia katika mradi huu na changamoto zipi ambazo amekutana nazo katika utekelezaji wa mradi huu hapa jijini Mwanza.
Kwa majina ninaitwa Julius Lubuga. Mimi ni mechanical technician. Kwa neema ya Mungu nilipata bahati ya kushinda tenda ya kujenga terminal ya uwanja wa ndege wa Mwanza, na ninamshukuru Mungu kwamba nilianza kazi tarehe 31 mwezi wa 11 na 30 mwezi wa 11 nikiwa na mafundi 25. Mkataba ambao nilipata ulikuwa unanihusu kumaliza mradi kwa siku 60, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali za hali ya hewa tumeweza kwenda mpaka siku 60, siku 79. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumemaliza na tuko kwenye hatua ya kukabidhi. Tutasubiri inspection ya mwisho ili tukabidhi jengo, lakini kazi zote sasa hivi tumemaliza ambazo zinatuhusu ikiwemo steel structure erection, roofing, cladding na mezzanines. Kwa hiyo kazi zote tumeshamaliza kwa 98%. 2% labda ni zile ambazo labda baada ya inspection kama kutakuwa na kitu cha kurekebisha ndio tunaweza tukafanya. Serikali ya awamu ya tano kwa kweli tunashukuru kwa sababu inatuamini sasa sisi wazawa kutupa kazi kubwa kama hizi, na tunashukuru hata kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametulinda. Kazi yetu hii tumeifanya, hatujapata ajali yoyote. Kwa hiyo kwa 100% hatukupoteza saa hata moja, yani lost time injuries. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa hilo. Kwa hiyo tunazidi kuiomba serikali yetu tukufu kwamba ijaribu kutuamini sisi wazawa, itupe kazi na tutafanya kazi. Na kwa bahati nzuri mtu kama mimi nimekuwa na uzoefu wa kazi za steel structure. Nimekuwa nikifanya kazi hapa Tanzania, lakini pia nafanya kazi hata nje ya Tanzania kama Mozambique, Zambia na hata nilipata kazi moja Nigeria. Kwa hiyo nina uzoefu. Kwa hiyo kwa upande wa ma warehouses Ninaweza nikafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo ninaomba serikali endelee kuniamini na hata kunipa kazi zaidi na zaidi. Changamoto tulizozipata kama ilivyoeleza hapo awali kwamba tulikuwa na hali ya hewa. Kazi zetu hizi zinahitaji mazingira yawe mazuri. Huwezi ukafanya kazi wakati mvua zinanyesha, vyuma vinateleza sana. Kwa kama mvua inanyesha, inabidi msimame kazi mpaka vyuma vikauke ndipo muendelee na kazi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo nilipata. Lakini changamoto nyingine ya pili ni modification ndogo ndogo kutegemea na steel structure zilivyotengenezwa. Aliyetengeneza binadamu anaweza akawa alikosea hapa, kwa hiyo inabidi tufanye marekebisho ili mradi kazi iende. Kwa hiyo nayo ni moja ya changamoto ambayo nilipata, lakini nashukuru Mungu kwamba nimemaliza vizuri.
Mhandisi wa jiji la Mwanza Injinia Mahenge amewapongeza wakandarasi wazawa kwa kazi kubwa ambao wameifanya, hasa kampuni hii ya GML Company Limited kwa kazi kubwa ambayo imefanya, tena imefanya kwa kiwango kinachohitajika na kwa wakati. Hivyo basi amezidi kuiomba serikali kuendelea kuwaamini wakandarasi wazawa na kuwapa kazi kama hizi.
Kwa upande wa mafundi ningesisitiza sana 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 tutumie mafundi wa ndani, kwa sababu hata wao wanaotoka nje, sitaki kutaja nchi, sio vizuri, unakuta wanatumia hawa wa kwetu, lakini kama nchi tunapata sana hasara. Unachukua mkandarasi kutoka wapi huko, labda Asia, akifika hela yote anapeleka nje, mnaambulia kidogo ya leba na unakuta wanawabana sana. Lakini hawa wa kwetu wa ndani inabaki hapa hapa yote, sana sana inaenda labda kwenye vifaa ambavyo vingine hatuzalishi hapa nchini. Kwa hiyo tuna mafundi wazuri sana sana. Unaweza uka imagine hii kazi hapa hakuna fundi hata mmoja aliyefanya toka nje. Na kama nchi inatuletea faida sana sana, kwa sababu mzunguko wa hela inatawanyika hapa hapa. Ukiangalia hapa kuna wakati tulikuwa na watu mpaka 600 kwa mara moja, vijana wa humu humu tu, na ni wazuri sana, ni kuwasimamia tu.
Pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wafanyakazi kutoka kampuni ya GML Company Limited ambao wao wameipongeza serikali kwa kuendelea kuiamini kampuni yao na kuwapa kazi ambayo wameifanya kwa kiwango cha kimataifa. Hivyo basi wamezidi kuiomba tu serikali iendelee kuwaamini wakandarasi wazawa kwenye miradi mikubwa kama hii ambayo inaendelea katika taifa hili la Tanzania.
Kwa majina naitwa John William Mlangwa, ni fundi ujenzi wa majengo ya vyuma elekta. Nashukuru kwa serikali yetu ya Tanzania kwa kuwezesha wakandarasi wazawa. Kwa hilo nimeona ni jambo jema sana, kwa sababu huwa mara nyingi tunaona wanaletwa wakandarasi wageni, ambapo sisi wenyewe wazawa tunaweza hizo kazi, na wageni wakija huwa wanafanya kazi kupitia sisi wazawa. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali na kusisitiza kwamba ili jambo liendelee na kazi ziweze kupewa wazawa ambao tuna uwezo, licha ya kuwa kwamba labda kuna makampuni madogo na kuna makampuni makubwa. Kwa hiyo yote yapewe upendeleo ambao uko sawa kwenye utendaji wa kazi na kugawa hizo tenda za kazi. Mojawapo ni hili, tumefanya kazi hapo kujenga jengo la uwanja wa ndege wa Mwanza la abiria. Tumefurahi sana kwa kupewa kazi sisi wenyewe wazawa na wakandarasi wazawa, na mkandarasi wetu mwenyewe yuko makini kwenye kazi hizi. Hakuwa na matatizo aina yoyote, wafanyakazi hawakuwa na malalamiko. Kwa hiyo tunapendelea aendelee hivyo hivyo na kupewa kazi na kwa umakini. Nadhani tumekwenda kwa wakati ambao ulikuwa unahitajiwa na serikali.
Kwa majina naitwa Tumaini Steven Manyama, ni fundi ujenzi wa majengo haya ya vyuma. Mimi napenda tu kusema kwamba tunaishukuru serikali kwa jambo la kwanza. Kwanza kwa kazi tuliyoifanya hapa Mwanza ya jengo hili la uwanja wa ndege, kwa maana kwamba hii terminal. Kwanza serikali kama serikali wametupa ushirikiano kuanzia mkuu wa mkoa, mainjinia wote wa mkoa na nini, lakini na sisi kama mafundi wazawa tumefanya kazi nzuri ambayo inaonekana. Nafikiri hata Mheshimiwa Rais atakavyokuja kuiona kazi yetu atatupa kipaumbele kwa kazi zingine zijazo za serikali, kwa sababu kama alivyomaliza kusema mwenzangu, Wafanyakazi wengi au wakandarasi wengi wanapenda kutumia makampuni ya nje wakiamini kwamba, lakini sisi wazawa tukiwezeshwa tunafanya kazi nzuri sana kupitia mafundi, kwa sababu sasa tumeshakuwa na utaalamu huo wa kufunga vyuma. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ya Tanzania sasa hivi kupitia Rais wa Jamhuri Mheshimiwa John Magufuli, hapa ni kazi tu. Kuna miradi mingi inayoendelea nchini ambayo inahusiana na majengo haya ya vyuma. Wasisite kutupa mafundi wa ndani kwanza, ambao kama sisi ambao tumeonyesha mfano huu wa kuigwa. Terminal sasa hiyo inaonekana na jiji la Mwanza sasa linaonekana kung'ara kama mheshimiwa alivyosema kwamba hii inatakiwa iwe sasa uwanja wa ndege wa kimataifa, na huu ndio mwanzo. Kwa hiyo natoa wito wa serikali kwamba tupewe kipaumbele mafundi wa ndani. Lingine ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka tumeanza kazi hii mpaka hapa tulipofikia hakuna ajali ya aina yoyote, hakuna incidents. Kwa hiyo ni kwamba tumefanya kazi kwa umakini. Wasifikiri tu kwamba watu weupe ndio wanaweza kufanya kazi kwa usalama zaidi, lakini hata sisi tumezingatia usalama, tumefanya kazi yetu kwa kumtanguliza Mungu mbele na tumemaliza salama.
Bila shaka mtazamaji wa BMTV Tanzania unayo maswali ya kujiuliza kwamba kampuni ya GML Company Limited inapatikana wapi na inajishughulisha zaidi na shughuli zipi hasa hapa nchini Tanzania. Tunaye hapa mkurugenzi wa kampuni ya GML Company Limited, Mhandisi Julius Lubuga, anatufahamisha zaidi.
Kazi yangu kubwa hasa mimi nafanya kazi ya steel structure erection. Nimekuwa nikifanya na makampuni mbalimbali kama subcontract, lakini kuna zingine napata kama main contract. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa hasa ni kazi ya steel structure erecting. Nimekuwa nikifanya na makampuni ya India, kampuni ya Phoenix, kwa nikifanya kazi na kampuni ya Kilby toka Uarabuni, lakini pia nikifanya na kampuni za Mammoth na makampuni mengine ambayo yana supply vyuma hapa Tanzania. Kwa hiyo akisupply vyuma, mimi napata recommendation ya kwenda kufunga, nafanya kazi hiyo. Mimi napatikana, ofisi yangu iko Dar es Salaam, maeneo ya Majumba Sita, na kwa namba yangu ya simu mwenye kunitaka inaitwa Julius Lubuga, namba yangu ya simu ni 0756 275 099, na kwa email natumia jmlubuga@gmail.com. Lakini pia kampuni yangu inaitwa GLM Company Limited. Kwa wazawa ninawatia moyo tu kwamba tusiogope tunapopata kazi kubwa kama hizi, tupambane nazo, tumalize vizuri na serikali endelee kutuamini zaidi sisi wazawa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, uwanja wa ndege wa jijini Mwanza unazidi kupanuliwa na sasa umekuwa na hadhi ya kimataifa. Na kama tunavyoona, hili ni jengo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 800 kwa wakati mmoja, wale wa kuondoka na wale wa kuingia. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania.